Tunayo kila sababu ya kukuletea elimu kuhusiana na kilimo cha parachichi. Hii leo Jay Media tuko hapa katika kijiji cha Igagara. Tumekutana na Mzee Obed Mgaya, mtaalamu wa kilimo cha parachichi, kuanzia hatua ya uandaji wa vitaru mpaka katika hatua ya uvunaji. Mzee Obed Mgaya amekuwa akiendelea kutoa elimu maeneo mengi mkoani Njombe na hata nje ya mkoa wa Njombe. Yeye anasema kuwa mamilionea wengi wanaotokana na zao la parachichi amewatengeneza wenyewe, na hapa amemtaja Isaya Mlimbila maarufu kama Nemes Green Garden kuwa naye ni miongoni mwa wanafunzi ambao wamepita katika mafunzo yake na ameweza kuwatengeneza na hii leo kuwa mabilionea kupitia zao la parachichi. Lakini pia amemtaja Erasto Ngole maarufu kama Shikamoo Parachichi, naye kama ni miongoni mwa wanafunzi ambao wamepita katika mikono yake kupata elimu ya kilimo cha zao la parachichi. Amemtaja Ray Garden kuwa ni miongoni mwa wanafunzi ambao wamepita katika mikono yake yeye mwenyewe. Obed Mgaya anataja baadhi ya vijiji ambavyo vilipokea elimu kwa uhakika kwa wakati huo, ikiwemo kijiji cha Itulike. Hapa ndipo anapotoka Erasto Ngole maarufu kama Shikamoo Parachichi, akisema kuwa ni miongoni mwa kijiji ambacho kilifanya vizuri na kilipokea vizuri elimu kwa wakati huo. Sasa tuanze katika hatua za awali kabisa za uandaaji wa kitalu. Karibu sana Bwana Obed Mgaya.
Hapa sasa, hiki hapa ndio mwanzo wa kitalu. Hapa cha kwanza tunaotesha mbegu hapa. Jambo la kwanza ni tunaweka masodust. Baadaye ukishaandaa kitalu unamwaga sawdust. Sawdust faida yake ni faida mbili. Kwamba faida ya kwanza, hutapata palizi ya kung'olea magugu. Faida ya pili ni kwamba mambegu yako yataota haraka, yanatengeneza joto. Sasa zile sawdust tunazozimwaga za kwanza, tunazimwaga sawdust afu tunakuja tunaanza kupanda mbegu. Mbegu kama hii hapo unayoiona. Sasa kuna watu wengine ambao hawajapitia kwa wataalamu wanahitaji kuotesha mbegu. Unaikuta hii mbegu unavyoiangalia huku naona ni kitako na huku kumeinuka kidogo. Sasa wao wanaigeuza kwenye kitako ambako ndio mzizi unakotoka unaota, wao wanaigeuza kwenye unene huku ndio wanageuza wanaotesha. Sasa hiyo mbegu haiwezi kuota. Ha. Sasa hapa ukishakuwa tayari umemwaga sawdust zako hapa, kwa hiyo unaanza kuzipanga hizi mbegu. Unaziona hizi mbegu, unaanza kuzipanga, unazipanga, unazikalisha. Sasa hapa unafukia. Unaona? Unapokuwa unaleta yale masawdust ya juu, huweki mengi sana, unaweka kidogo. Kwa hiyo ukifanya hivi, mkono wako utakuwa unahisi hapa chini kuna kitu. Basi unaacha. Sasa lengo, kwa nini tunaoteshea na masawdust? Tunaotesha na masawdust hapa kama nilivyoeleza kwamba hupate na kazi ya kung'olea magugu, kwa sababu magugu kwenye masawdust hayaoti. Kwa hiyo lengo la kuweka hapa kwenye kitalu kwa ajili ya masawdust ni kwamba ili tuweze kupata mbegu ambayo itakayokuwa imeota ndio hiyo anaipeleka moja kwa moja kwenye kiriba. Ile ambayo haijaota au imeoza, basi hiyo inabaki hapa. Kwa mfano sasa hivi kiangalia mbegu hii hapa. Hii imeshaharibika, imeoza, kwa hiyo hii huwezi kupeleka kwenye kiriba. Naona. Ukiangalia mbegu hii imeanza kuotesha kutoa mzizi, hii hapa imeoza. Kwa hiyo hiyo inabaki. Lakini kama ungechukua hii ukaenda kuoteshea moja kwa moja kwenye kiriba wakati kule umechanganya samadi na mboji, kwa hiyo unakuta kwamba unapata hasara. Unapata hasara ya kiriba, unapata hasara ya mboji, unapata hasara ya samadi. Unaona? Kwa hiyo ndio maana tunaoteshea hapo. Kwa hiyo mche tunautoa hapa kwenda kupanda kule ni mbegu ile ambayo inakuwa tayari imeshaota. Unaiona kama hii hapa sasa. Hii imeota mbegu, tuna uhakika tunakwenda kupeleka sasa, tunaoteshea kwenye kiriba sasa. Unaona? Hizi ni mbegu ambazo tayari zimeshaota, una uhakika. Lakini sasa kama ungelikuwa umeotesha na hii hapa ambayo tayari hii ni mbovu, haioti. Unaona?
Okay.
Sasa hapa ndio tunahamisha sasa, tunapeleka kwenye
Kiriba.
Kiriba. Hapa sasa hivi mbegu zimeota tayari, umeanza kuhamishia kwenye viriba. Cha kwanza hapa tuna viriba vya aina mbili. Tuna viriba vya inchi 6 na tuna viriba vya inchi 4.
Unaona? Sasa inchi 6 ni kama kitalu unachokiona hapa, na inchi 4 ni hicho ambacho kipo kushoto kwako. Sasa hapa cha kuzingatia ni vipimo vya samadi na mboji. Unaona? Hapa tuna mboji ambayo inatoka msituni, kwenye msitu. Sasa huu msitu, tunaposema msitu, unaweza kusema msitu wa paina, hapana. Sehemu kubwa sana tunategemea sana vichaka kwenye misitu ya asili. Jambo la pili kwamba mbolea, tunategemea mbolea ile ambayo imevunda vizuri, imefanyiwa maboresho, ndio hiyo mbolea. Sasa unachukua kipimo samadi, mboji unachukua debe 3 na mboji unachukua debe 1. Samadi unachukua debe 1, unachanganya. Unachukua mchanga huu wa kujengea unachukua debe 1, unachanganya. Kwa hiyo mchanganyiko wake unakuwa ni debe 3 za mboji, debe 1 ya samadi, hafu mchanga debe 1. Kwa nini tunaweka mchanga? Mchanga kazi yake kubwa ni kwamba kuna mboji nyingine ambayo unakuwa umechanganyia haichuji maji. Kwa hiyo kazi ya mchanga ni kuchuja maji. Naona. Kwa hiyo baada ya hapo sasa unakuja kuotesha mbegu zako sasa kwenye ile vile viliba. Mbegu zile zimeota. Kazi ambayo utakao unaifanya sasa ni kuigrade. Unaigrade miche mikubwa inakaa kitalu chake kama unavyoona, na miche midogo inakaa kwenye kitalu chake mpaka tunakuwa na grade 3. Unaona? Tuna grade ya kwanza na grade ya pili. Kazi ambayo utakuwa unaangalia hapo sasa kwenye kitalu chako, je, hii miche yangu inakwenda vizuri? Je, kuna mche una magonjwa? Na kama una magonjwa unatakiwa uhamishe. Kwa mfano hapa sasa hivi katika uzoefu wangu unaona kuna mche huu hapa. Huu hapa unaona tayari huu mche uko tofauti. Hebu ninyanyulie na mche mwingine. Ninyanyulie huu hapa. Kwa rangi unaona uko vizuri. Kwa rangi ukiangalia yote iko vizuri. Lakini mimi kama mtaalamu hapa tayari nimeshagundua mche ambao uko kulia kwangu hapa tayari umeshakuwa na ugonjwa wa fungus. Unaona? Hapo na ugonjwa wa fungus. Huu mche huwezi kuubebesha. Kwa hiyo inatakiwa ufanye kazi sasa ya kuhamisha miche yote yenye magonjwa, kuiweka mahali sehemu nyingine na kuchimbia shimo na kufukia. Sasa unabakiza tu ile miche ambayo iko vizuri, ambayo tayari kwa kuja kuifanyia grafting. Ni sisi huwa tunapiga hesabu kwamba kwa mche mmoja huu haupungui gharama kama hiki kiliba cha lita cha inchi 6, kwamba gharama zake mpaka hapa kilipofikia si chini ya shilingi 800 mpaka 1000, kwa sababu kuna ununuzi wa samadi, kuna usafirishaji, kuna kupakia, kuna mboji hiyo kutoa msituni na kuileta hapa, kuna gharama zake. Unaona, kuna mbegu hizo kuzitoa Mbeya kuzileta hapa, kuna gharama zake. Unaona? Kwa hiyo ndio maana mche huu unauza shilingi 5,000 kwa ajili ya hizo gharama, na huu kwenye kiliba kidogo unauza kwa shilingi 3,000.
Mara baada ya kupata elimu juu ya namna ya uandaaji wa kitalu cha parachichi, kaa tayari kwa ajili ya hatua inayofuata mara baada ya kukamilisha hatua za awali za uandaaji wa kitalu cha parachichi pamoja na kufanya budding, yani grafting. Jay Media tutaendelea kukuletea hatua mbalimbali za kilimo cha zao la parachichi. Usisahau kusubscribe channel hii pamoja na kushare ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zote zinazotokea.